Naam, kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Basi ndugu mpendwa, ninapenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya kila mmoja aliyefika mahali hapa siku ya leo kwa ajili ya kusikiliza neno la Mungu kwa ufupi, kisha tuingie kwenye maombi yanayohusu ulinzi katika swala zima la kuvuka mwaka. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu tunajua kabisa kwamba kipindi hiki yako mambo mengi ambayo yanatokea, mengine kuna maadui wengine wamekusudia ajali, wamekusudia magonjwa, wamekusudia mateso, lakini sasa leo hii nataka mimi na wewe kwa pamoja tuombe ulinzi juu ya mwaka mzima wa 2026. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Basi siku ya leo nipende kukukaribisha ndugu mpendwa wa Gidion Online TV katika chaneli yako pendwa kabisa, na kukaribisha mtu wa Mungu, usisahau kusubscribe, like, share, comment ili tuendelee kuwa familia moja ya Gidion Online TV. Lakini pia vile vile ndugu mpendwa, ninapenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya maisha ya mtumishi wa Mungu Gideon pamoja na nyumba yake pamoja na mama mtumishi. Tunaona Mungu anaendelea kuwapigania na kuwatetea na kuendelea kuachilia neema yake kwa ajili ya kuisongesha kazi hii iliyo njema. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa la Mungu. Lakini pia vile vile mpendwa, ninamshukuru Mungu kwa ajili ya watenda kazi wote wa Gidion Online TV. Hakika tunaendelea kuona jinsi gani mkono wa Mungu, mkono wa baraka, mkono wa amani, mkono wenye nguvu ukiendelea kuwa pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa la Mungu. Basi mpendwa, moja kwa moja naomba tusimame ili kumshukuru Mungu. Jambo muhimu kuliko vyote ni kumshukuru Mungu. Mimi napenda kusema kwamba hata pale ambapo unapoamka asubuhi na mapema, kabla hata jogoo hajawika, ukafanikiwa tu kuiona ile nuru, basi jambo la muhimu mwambie Bwana, ninakushukuru kwa sababu hata hivi nilivyo tu ni kwa neema yako. Bwana Yesu asifiwe sana mpendwa, ninaomba tusimame. Funga macho yako, inua mikono yako juu, jinyenyekeshe mbele za Bwana chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Baba yangu na Mungu wangu, niseme nini kwa neema yako? Niseme nini kwa mema yote uliyoachilia juu ya maisha yangu, juu ya maisha ya mama huyu, juu ya maisha ya baba huyu na mpendwa aliyoko mahali hapa. Bwana, tunakushukuru wote kwa pamoja tukisema ni asante, sifa na utukufu vikurudie wewe ambaye unastahili Bwana. Umeketi mahali pa juu sana kuliko vyote Bwana. Malaika na wazee 24 kwenye kiti chako cha enzi wanakuadhimisha wakisema kwamba wewe ni Bwana, wewe ni mtakatifu, niko ambaye niko. Nasi tunaungana nao tukisema ya kwamba mtakatifu, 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 Bwana wa majeshi uliyeko na utakaendelea kuweko hata milele. Asante Bwana Yesu kwa matendo makuu uliyotenda juu ya maisha yetu. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya ulinzi ulioachilia e Bwana. Asante hata kwa ajili ya ndugu mtazamaji anayefuatilia chaneli hii ya Gidion Online TV. Mungu ninakushukuru kwa mema yote, na hata sasa naendelea kualika uwepo wa Roho Mtakatifu utawale eneo hili, utawale ibada hii. Roho Mtakatifu tawala anga la mahali hapa katika jina la Yesu Kristo, amen. Naam, Bwana Yesu asifiwe ndugu mpendwa. Basi tukae, tunasoma neno ambalo linatuendesha moja kwa moja kwenye maombi ya siku ya leo. Neno linatoka katika kitabu cha Zaburi sura ya 27 mstari wa kwanza. Nasoma kama ilivyoandikwa: Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Mstari wa pili, watenda mabaya waliponikaribia, wanile nyama yangu, watesi wangu na adui zangu walijikwaa wakaanguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini nikasoma neno hili ya kwamba Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Ikiwa kama Bwana ni mwokozi wetu, Bwana ni nuru yetu, Bwana ni ngome yetu, basi saa hii Kila mmoja tunapoenda kuingia katika maombi, maana yake kwanza kabisa unamkabidhi Yesu maisha yako. Unamwambia Bwana, ikiwa kama wewe ni Bwana, wewe ni nuru yangu, basi kuanzia sasa ninaomba nuru yako iangaze kwenye maisha yangu, nuru yako iangaze kwenye moyo wangu, nuru yako iangaze kila mahali nitakapopita, nuru yako iniangazie. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye kwa maana Biblia inasema kwamba Bwana ni nuru yangu. Hivyo basi kama Bwana ni nuru yako, Bwana ni nuru yangu, maana yake hakuna chochote, hakuna adui, hakuna mganga, hakuna mtesi ambaye anaweza akakusogelea. Hakuna chochote ambacho kitaweza kukurudisha nyuma, ndugu mpendwa. Lakini pia vile vile ukija ukiangalia hata mstari wa pili, Biblia inasema watenda mabaya waliponikaribia wanile nyama yangu, watesi wangu na adui zangu walijikwaa wakaanguka. Unaona jinsi gani ambavyo Mungu anaendelea kuwa pamoja nasi, jinsi gani ambavyo Mungu anaendelea kutulinda. Ya hapa hivi huyu mtumishi wa Mungu ni mtumishi wa Mungu Daudi ambaye anaendelea kujivunia kuwa na Yesu, anajivunia, anafurahi. Maana ndio maana hapa anasema kwamba watenda mabaya waliponikaribia wanile nyama yangu, watesi wangu na adui zangu walijikwaa wakaanguka. Maana yake yani ana uhakika. Sasa na wewe hapo utakuwa uwe na uhakika ya kwamba Mungu ni yote kwako. Mungu ni uzima wako. Kama sio yeye hata hapo ulipo usingefika. Sasa basi siku ya leo kupitia neno hili hapa sasa, kwa vile tumesoma neno hili hapa ambalo linasema kwamba Bwana ni nuru yangu, siku ya leo tunaenda kuomba ulinzi. Maana Yesu yuko ndani yako, Yesu yuko ndani yetu na anaishi na anatawala. Kwa hiyo tuombe ulinzi katika safari ya kutoka mwaka 2025 kuelekea mwaka 2026. Ni kwa nini? Viko vizuizi, viko uharibifu, ziko ajali ambavyo adui ameandaa kwa ajili yako, iko mitego. Lakini leo tuombe ulinzi kwa watoto wetu, ulinzi kwenye kazi zetu, ulinzi kila mahali, hata kwenye ndoa tuombe ulinzi. Bwana Yesu asifiwe sana, kanisa la Mungu. Okay, basi sasa mpendwa, tunaenda kuingia kwenye maombi. Ninaomba wote tusimame, kanisa la Mungu tusimame. Lakini pia vile vile hata wewe ambaye unafuatilia channel ya Gidion Online TV pia unaweza ukasimama ukaendelea kujiungamanisha na madhabahu hii ya Mlima Moria Ministry, tukaendelea kuomba wote kwa pamoja. Kanisa la Mungu, funga macho yako, inua mikono yako, jiachie mbele za Bwana. Bwana Yesu, Mungu mwenye nguvu, mfalme wa amani, unayeishi na kutawala sasa na hata milele. Majira haya e Bwana, bado niko mbele zako Mungu, naendelea kukushukuru kwa sababu hakuna hata jambo moja ambalo Mungu nimeshawahi kuomba wewe ukanyamaza. Kila wakati umekuwa ni mwaminifu wa ahadi zako, kila unaloahidi Bwana wewe lazima utimize, e mfalme wa amani. Na sasa hii Bwana, niko mahali hapa, ninaomba kwa ajili ya mwaka 2026. Ninaomba Bwana Yesu kwa ajili ya kila mmoja aliyeko mahali hapa. Ninaomba Bwana Yesu hata kwa ajili ya mpenzi mtazamaji wa Gidion TV. Naomba Bwana Yesu achilia neema ya ulinzi wako mfalme wa amani, kwa sababu ninajua ya kwamba yako mabaya mengi ambayo adui amekusudia. Ninajua kwamba katika kipindi hiki ziko ajali nyingi ambazo zinatokea, yako mabalaa mengi ambayo yanatokea, huko uharibifu mwingi ambayo adui amekusudia. Wengine wanasema ya kwamba hakika mtu huyu hatafanikiwa kuona mwaka mpya, lakini wakati mwingine Bwana, katika familia zetu au katika koo zetu iko mikataba iliyosainiwa, ziko saini za kiganga za kichawi ambazo zimesimama, e Bwana Yesu. Lakini majira haya Bwana, ninaharibu hizo saini zote, ninaharibu mikataba yote, ninaharibu mipango yote, ninaharibu kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia sasa, kama Mungu aishivyo, ninafuta maneno yote yaliyosimama kwenye anga au kwenye ardhi, wakasema ya kwamba jina langu au jina la mama huyu hakika lipo kwenye listi ya watakaokufa mwaka huu. Nasema kama Mungu aishivyo, Hakuna atakayekufa, hakuna atakayepotea. Ninaomba Bwana ulinzi wako, ulinzi wako kwenye kazi, kwenye ndoa, kila mahali. Achilia ulinzi kwenye familia zetu. Bwana achilia ulinzi, Bwana achilia ulinzi hata kwenye taifa letu la Tanzania. Bwana achilia ulinzi, ulinzi wako Bwana. Waliokusudia mabaya, waliokusudia mabaya, waliokusudia magonjwa, waliokusudia ajali, waliokusudia mauti, kama Mungu aishivyo, ninazinyamazisha zote, ninazifuta kwa jina la Yesu. Ninafuta mauti zote, ninafuta uharibifu wote katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia sasa Bwana, ninatangaza amani ya Kristo, ninatangaza ushindi wa Kristo, ninatangaza ushindi wa Kristo kutoka mwaka 2025 kuelekea mwaka 2026. Hakika kwa jina la Yesu Kristo, ni lazima mama huyu avuke mwaka, ni lazima kijana huyu amuone Bwana. Siku ya leo ninatamka ya kwamba wabaya wote, wabaya wote waliojipanga, watesi wote waliojipanga juu ya mwaka huu, wakasema nitaishia mwaka huu, au wanasema hata kama nikivuka hakuna mafanikio, hakuna furaha, hakuna amani, ni kilio. Kama Mungu aishivyo, nitavuka kwa kishindo. Mpendwa, usinyamaze, bali omba, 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 dai haki yako, dai haki yako. Kuona mwaka ni haki yako, kumiliki vizuri ni haki yako, maisha mazuri ni haki yako. Omba, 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 omba ulinzi, omba ulinzi. Nasema omba ulinzi, omba ulinzi, omba ulinzi kwenye kazi yako, kwenye safari yako. Omba ulinzi mpendwa, hata kama uko safarini, omba ulinzi. Mwambie Bwana, ninaomba ulinzi wako, nifike salama kwa damu ya Yesu. Haribu, haribu. Inawezekana kuna mitego ambayo adui ameshaitega. Kama Mungu aishivyo, kuanzia sasa ninategua mitego yote, ninaondoa kwa damu ya Yesu. Mashimo yaliyochimbwa kwa damu ya Yesu, kuanzia sasa nayafukia, nayafukia kwa jina la Yesu. Nasema ninafukia, kwa maana kwenye mistari Biblia inasema wamechimba shimo, lakini wameingia wenyewe kwa damu ya Yesu. Siku ya leo mashimo walioandaa, makaburi waingie wenyewe. Ewe ajali, ewe mauti, toka kwenye maisha yangu, toka ndani yangu, toka kwa damu ya Yesu. Achia, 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 achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Biblia inasema watenda mabaya waliponikaribia ili wale nyama yangu, walijikwaa wakaanguka. Kwa hiyo sasa wabaya wote watakao nifuatilia watajikwaa, wataanguka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninasema uharibifu wote uliokusudiwa kwa ajili yangu ninakataa. Mwaka huu ni lazima nivuke salama. Kusanyiko zima la mahali hapa, hakuna hata mmoja atakayepotea, hakuna atakayepotea, atakayeumia, kwa sababu Bwana Yesu yuko pamoja nasi. Malaika wa Bwana wako pamoja nasi kwa damu ya Yesu. Omba, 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 omba ulinzi wa Bwana. Wale malaika Wafanyao kituo kwa wale wamchao, wakafanye kituo kwako, wakafanye kituo kwako kwa damu ya Yesu Kristo, wakafanye kituo kwako. Malaika wa Bwana watembee pamoja nawe kila mahali utakapokwenda, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu mpendwa, Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana. Neema ya Mungu itembee pamoja nawe. Amani ya Kristo ipitayo amani zote itawale kwenye maisha yako, utokapo uingiako. Bwana awe kiongozi, atawale hatua zako kwenye maisha yako, kwenye kazi yako, na kila utakachokipanda basi kikazae matunda katika jina la Yesu Kristo. Amen.